Naitwa Elizabeth Kasala, niko eneo la Kimara Mji Mpya. Eneo langu hili lina eka 2.2. Tulinunua hili eneo kwa Mr. Kobelo ambaye alishafariki, lakini mke wake yupo. Na wakati mume wangu amefariki, tumeenda kwenye msiba, wakatokea watu wakaja kuvamia ile eneo. Kwa hiyo tuliporudi kwenye msiba tukakuta eneo limevamiwa. Nikaja hapa shambani tukawakuta kweli watu wamevamia, tukawaambia hapa sehemu ya nani, wakasema mmiliki alishakufa na mke wake alishakufa. Tukamwambia sisi bado tupo. Sana. Serikali iwe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ninaomba haki yangu itendeke, kwa sababu huyu mtu anakuja anavizia alafu anapotea, anakuja anavizia. Serikali ya mtaa inafahamu, balozi anafahamu, mwenyekiti wa mtaa anafahamu, yani na majirani wote wanafahamu eneo hili kwamba ni la Mama Nguma. Sasa huyu anakuja ananivamia kwenye eneo ambalo listahimili, amefanya uharibifu mkubwa sana sana. Sasa mwisho wa siku anaweza akawavamia, kwa sababu kuna ndugu zangu wanakaa hapa, sina imani tena, anaweza usiku hawana wanalala hapa, asubuhi nikakuta wamekatakatwa mapanga, wamefanya kitu chochote kibaya, anaishi na watoto wake hapa. Watu wanakuja wana mapanga wanazunguruka huku, wakitoka yeye anaingia huku anafanya hivi. Kwa hiyo wanaweza wakamzuru siku hiyo tukakuta maiti zimejaa hapa. Sasa hatupendi kufanya maiti, na mimi sipendi kugombana na mafujo, nikaja nikawata watu wakapigana hapa, patakuwa tafurani, watu wataumia. Lakini nikienda kwenye vyombo vya habari vinisaidie, mimi ni mama ambaye nina familia sana sana ya huyo mtoto ambaye ni tegemezi, mnisaidie. Ninaumia kusema kweli, kwa sababu hata usiku silali vizuri, naumia, nasema why me? Kwa nini? Kwa nini imetokea hivi? Lakini nikisema Agapitus angekuwepo wala hili lisingetokea. Kwa sababu pia mimi ni mwanamke, wale wote ni wanaume, wanaume wako 6 sijui 7, lakini mimi mwanamke ni mmoja. Sina nguvu kubwa ya kuweza kugombana na wanaume. Unajua wanaume ni wanaume na wanadharau, kwa sababu hapa huyu ni mwanamke, hana mahali pa, kwanza hana hela. Mwenyekiti wa serikali za mitaa anaongoza. Mama huyu mwenyekiti wa serikali za mitaa yako wewe Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ni CCM, lakini CCM anatuangusha, anakuja kutenda sio haki, anaingilia hapa. Na huyu alipa, anasema yeye amepewa power of attorney tu. Alikutana na huyo aliyevamia hapa huku Temboni, wakawa marafiki kwa muda wa miezi miwili tu, aiti akampa power of attorney akaja hapa. Na toka tumeenda mahakamani hajawahi kufika, amefika mara moja. Kweli una uchungu wa mali yako kweli, halali usije mahakamani umpe mtu power of attorney usije. Mimi sijawahi kuacha kuja mahakamani miaka 7 nimehudhuria mahakamani, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi mpaka ifika miaka 7. Mwaka 7 ndio nikapata haki yangu. Sasa yeye akiwa kama mwanaume, kwa nini asije mahakamani? Kwa nini ampe power of attorney mtu mwingine ambaye ndio anakuja kuniharibia vitu hapa? Anapata wapi hiyo nguvu kubwa ya kuja kuvunja, kukata, kufanya nini? Kwa hiyo anajua kitu gani anafanya, ana watu gani ambao anawaamini wanaompa nguvu kubwa ya kuja kuniharasi namna hii.
Kwa majina naitwa Christina Andrea Swai, naishi katika ile eneo ambayo tumevamiwa. Watu wamekuja hapa wametuvamia, wanakatakata vitu ovyo, wanaharibu rasilimali, wanaangua nazi, wanafanya uwizi. Na mimi mwenyewe maisha yangu yako hatarini, kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kama mama anaweza kutusaidia. Wanakuja muda, saa nyingine wanaweza kaja asubuhi, saa nyingine wanaweza kaja jioni, ni muda wote wanaotaka ndo wanakuja. Wao walipokuja siku ya kwanza, mimi nikaja hapa nikawauliza mnafanya nini hapa, wakasema kwamba tumetumwa tuje tufeke. Nikawauliza ili eneo si mnajua kwamba lina mgogoro? Wakasema sisi sio vichaa, sisi tumeagiziwa tuje tufeke hapa. Basi nilipowauliza nikabidi niondoke walivyonijibu hivyo. Kwa tunaomba watusaidie, maana maisha yako hatarini, maana wanaweza kufanya jambo lolote lile, kwa sababu hapa nakaa na watoto na kuna vitu hapa tunavyo, rasilimali nyingine labda wanaweza wakavunja hata wakaiba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada watusaidie. Kuja mara nyingi na nikawafuata, nikakabiliana nao.
Naitwa Cosmas Peter Minja, ni ndugu wa familia ya marehemu Agapius Nguma. Nimekuja hapa eneo la tukio baada ya kusikia kelele kwamba kuna watu wamevamia na kukata migomba, machungwa, maembe pamoja na nazi.
Na mananasi pia. Kiukweli hata mimi tukio limenisikitisha sana, ni kosa ambalo ni kosa kisheria, na mimi pia ningependa au ningeshauri au ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Waziri Mkuu na mama yetu Mama Samia aweze kuliingilia na kulifanyia kazi.
Mithila ni Kahema Saidi, mwenyekiti shina namba 6, Busara Mji Mpya. Huyo mama Elizabeth Nguma ni jirani yetu tangu mwaka 93 akimiliki hii sehemu tunavyojua. Baada ya hapo miaka karibuni wakatokea hao ambao wanasema wana haki. Mama akaenda mahakamani Kinondoni, tukaenda tukatoa ushahidi kama majirani, kesi ikaamuliwa kwa upande wake. Shauri ni ile kuwa kesi za ardhi ziko nyingi sana na mara nyingi zinachukua muda mrefu. Kama zinatatuliwa zinapotokea, mambo yangepungua. Kwa hiyo ni muhimu na jambo la manufaa kuwa kesi za ardhi zinapotokea zitatuliwe mapema, itapunguza matatizo haya. Kuchukulia sheria ni kosa,